La Daily News ambalo lina habari kubwa, anasema Simbu atafuta kuendelea London, ni katika mchuano wa marathon Jumapili ijayo, akiwa Mtanzania pekee katika mchuano huo. Denmark yakabidhi chuo cha sanaa Bagamoyo vifaa vya muziki vyenye thamani ya milioni 100. Mahakama ya Kisutu yaamuru Masogange kukamatwa. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa michezo, neema yaanza kunukia Yanga, wachezaji watwikwa zigo la ubingwa, na TFF yamfungia Banda. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga Prisons full tambo, TFF bodi ya ligi kimya, Abdi Banda apewa adhabu ya aina yake. Gazeti la Mtanzania, sina mtwa, sakata la faki ni fedheha, Yanga kutumia uzoefu kutetea ubingwa, Simba yazifungia kazi mechi zilizobaki. Gazeti la Uhuru, Chirwa aendeleza mgomo Yanga, Omog aipa ubingwa Simba, Pluijm amng'oa Barthez. Gazeti la Habari Leo, Kaburu kikangoni, Mwakyembe atia mguu umiliki Simba Yanga, Mwambusi awapa neno mashabiki. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lina habari kubwa inasema pointi 3 za Simba rasmi, Mo abakisha siku kupewa Simba, uzi wa Yanga msimu ujao kama Hull City. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, wamekomesha nyota wa Spurs Chelsea watamba kikosi cha mwaka, Zlatan na Sanchez wabwagwa. Habari nyingine ni ya Gerrard kurejea Liverpool, eti Monaco haizihofii Madrid na Juventus. Kipa Monaco amtaja mbabe wa Mpape. Mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.